Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo, ikiwa ni siku adhimu kabisa, siku ya Jumapili tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma, ambapo mchezo huo utachezwa majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Mkapa. Kuelekea katika mchezo huu, kwa mujibu wa kocha Juma Mgunda, ameweza kuthibitisha kwamba atakwenda kutoa soka burudani kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na kuhakikisha kwamba atakwenda kupata ushindi mbele ya Dodoma Jiji. Bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Ikumbukwe katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba kwa sasa inakamata nafasi ya tatu katika msimamo huo kwa sababu imecheza michezo minne, imeshinda michezo mitatu, imedraw mchezo mmoja. Simba amefunga magoli 8 na kuruhusu magoli 2. Simba kwa upande mwingine goal difference yake ni magoli 6, ana alama 10 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Dodoma Jiji ama Dodoma Football Club, wao wanakamata nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Wamecheza michezo mitano, Dodoma Jiji wameshinda mchezo mmoja tu, wamedraw michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Dodoma Jiji yeye kafunga magoli 3 na yeye kuruhusu mabao 5. Dodoma Jiji ana alama 5 zinazomfanya kukamata nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tofauti ya alama za Simba na Dodoma Jiji ni alama 5, kwa sababu Simba yeye ana alama 10 huku Dodoma Jiji yeye akiwa na alama 5. Lakini kwa upande mwingine head to head, yani Dodoma Jiji na Simba Sports Club zimekutana mara 5, ikiwapo msimu uliopita mara 2. Basi kwa upande mwingine Simba Sports Club mara 5 zote hizo ameweza kushinda. Na katika msimu uliomalizika walikutana mara 2 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, yani msimu wa mwaka 2021-2022, na Simba mechi ya kwanza katika uwanja wa Jamhuri Dodoma alishinda goli 1-0. Katika dimba la Mkapa Simba alishinda 2-0. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba Dodoma Jiji ni mteja ama ni kibonde kwa Simba Sports Club kwa sababu hajawahi kupata ushindi mbele ya Simba Sports Club. Katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda ameweza kutangaza first 11 ambayo itakwenda kuanza katika mchezo huu. Tukienda kuanzia kocha Juma Mgunda anatumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kama kawaida, golini atakwenda kuanza Aishi Manula. Aishi Manula ndiye golikipa ambaye anaongoza kwa clean sheet kwa sasa katika ligi kuu ya NBC. Ni golikipa ambaye ana uwezo mkubwa sana. Lakini fullback namba 2 atakwenda kuanza Israel Patrick Mwenda. Namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, huku namba 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Achieng Onyango. Namba 5 wake ni Henock Inonga Baka Varane. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wawili, yani namba 6 na namba 8, namba 6 atakwenda kuanza mchezaji Jonas Gerard Mkude na namba 8 wake ni Sadio Kanouté. Lakini viungo washambuliaji watatu wa juu, nambari 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda, the Wonder Kid. Peter Banda atakwenda kuanza, huku nambari 10 wake atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chama, the Triple C Mwamba Lusaka. Namba 11 ni Augustine Okrah. Lakini kwa upande wa mshambuliaji yani striker namba 9 atakwenda kuanza Moses Phiri, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika squad ya Simba Sports Club. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba mbele ya Dodoma Jiji. E bwana, neno la comment kwa kikosi hiki, je, Simba itafanikiwa kushinda goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.